Tatizo kubwa ilifanya mimi nisile chakula tokea saa 4. Sawa? Pressure ya game. Sawa? Geita Gold ilikuwa haijapata matokeo uwanja wetu wa nyumbani toka ligi imeanza. Sawa? Kwa hiyo ni kwamba tuna ule uchungu. Baada ya goli la pili hapa nadhani ndio nimefunua mimi nimeanza kula. Sawa? Nisingeweza kula. Geita Gold ilikuwa tupa chips mimi.
Ulikuwa uli leo?
Ah, siwezi. Siwezi. Toka asubuhi sijanywa hata chai mimi. Kwa sababu ya Geita Gold. Sasa kwa nini sasa hizi nisile? Baadhi niacheni nile. Nakula nani hapa ni nini? Spaleta? Maana sina namna. Inabidi nile kwa sababu gani? Leo hapa Ruvu kapata mateso. Tunahitaji mwingine akuje pata mateso aliyopata Ruvu hapa leo. Aje apate mwingine. Ili waje wamejipanga Nyankumbu atoki mtu sasa.
Kwa maanisha baada ya kutokula kuanzia asubuhi, baada ya goli la pili umeanza kula lakini pia unashushia.
Kawaida. Tayari. Tumemaliza kazi na mechi imeisha hii hapo. Lazima nile sasa, naachaje kula? Sasa ndio muda wa kula sasa.
Blaza, matokeo unapokeaje?
Nimeyapokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu uwanja wa nyumbani hapa Nyankumbu Stadium tulikuwa hatujapata matokeo. Kwa hiyo kitendo cha kupata matokeo leo ni furaha kubwa kwa Wanageita.
Ingizo jipya unazungumziaje wachezaji hao?
Asafi sana kwa sababu ingizo kwa mfano la Ditram Nchimbi ni ingizo ambalo ni mchezaji ambaye ana profile kubwa kuchezea timu kama Yanga, kwa anapokuwa anachezea timu kama Geita Gold. Tayari hata timu zingine ambao ni wapinzani wakija hapa lazima anakuja kwa tahadhari kwa kumhofia mtu kama yule.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Elias Yohana.
Asante sana.
Asante.
Blaza unaitwa nani?
Mimi naitwa Adam Juma.
Adam Juma.
Yes.
Wazee wa Tawile.
Tawile, Tawile.
Mnazungumziaje ushindi huu?
Kwanza tunaambia bwana.
Sikiliza kwanza.
Naam. Pasta hapo tunaenda. Naam.
Kwa jina naitwa Laurent Dionisi Balungula.
Naam.
Hawa Ruvu Shooting sio wanajeshi. Yaani hawa hata mgamba wafiki. Hawa wameokotwa mitaani wakaletwa. Sasa uwanja ni machinjioni. Nawaambia anayekuja taarifa mpelekee.
Lakini kuna muda fulani mlikuwa mmetota kwa maana kwamba
ni mfumo wa mpira. Unajua mwalimu ana mifumo yake. Huu ni mfumo wa mpira na mfumo wa kocha. Kwa hiyo maana kwamba tulizidiwa kama dakika 5 au dakika 10. Lakini baadaye tufanya hesabu akaingia Chimba kaingia wengine tumeshinda. Tawile!
Sorry.